This round we are not, hatutaogopa. Tell Ruto this message I'm sending to the Ruto. Na hii message imfikie. Na hii media ifikishe habari. Ruto hatutaogopa. Imefika mahali ati unachukua Raila ndiye akuwe ngazi yako, ndugu yangu, sahau. Sahau.
Arudi nyumbani awachie ile serikali.
Tulia ndugu yangu. Tulia. Tulia, mimi mzee kwako. Tulia. Kwanza kuja katika hii bunge hapa. Na nataka niseme ukweli. Na ile ukweli isimame. Ruto hatukatai. Wakati uchaguzi ulifanywa kuna venye kulienda. Na nyinyi wabunge hapa na wananchi mnajua. Katika hii miaka ndugu yangu nimekuta wewe mheshimiwa, akili zako na porojo zako umetuletea hapa kwa uwanja, wacha kujichanganya. Nilisema think before you talk. Si nimetoka kusema hapa mara ya kwanza? Na nikasema tuongee kwanza sisi wenye nafikiria, tusiongee mambo ya story ya ugali na mboga na sukuma. That is nonsense my friend. Mimi nataka nikupime ndugu yangu. Tunapenda Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini enda kamwambie ile mpaka vile ground inavyosema, ambapo penye amevuka amekosea ndugu yangu. Amekosea. Wakati maandamano ilikuwa, alikuwa anapigania haki za wananchi. Why is it not? Imefika dakika ya mwisho, ameenda AU, amerudi, imekuwa sasa ni kuungana. Ni kwa sababu yule jamaa alikuwa anampigia kura huko ama ni nini? Hiyo ndio sababu. Haya, namba mbili, ama ni fedha, ama ni zile fedha ambazo zimetumika, akaona sasa hapa ni kizungumkuti, wacha nifunike hivi. Let me just tell you, nataka hii message ifikie rais wangu William Samoei Ruto, imfikie nikisema hivi: Rais, ulipewa kiongozi, ulipewa mamlaka kwa mkono, lakini ni nini kimefanyika within kwa hii term moja haijaisha? Ni nini kia maana kimefanyika? Kitu ya kwanza, mambo ya SHA haitakamilika. Namba mbili, barabara ndio hiyo, ni majina. Mara unaenda kuweka, tunahitaji zile mkutano za kisundua, ya kusundua miradi, hatunazindua miradi. Anaenda anajaribu kusema anazindua, and yet your money, pesa yangu na pesa yako inatumika pale. Je, mimi nauliza jamani, wabunge tuache kujidanganya. Hii bunge la wananchi underground, hivi iko ground, inafaa tuelewane, tuambie bwana, tunakutuma, tunakutuma, tunakutuma. Mimi kama I Daniel Lukinga Mtibas, if you not go, I'll take over. I must, lazima nichukue, wanaitangaje ukichukua hiyo whatever, nikichukua hatua ya kuenda mpaka kwa ofisini, nitaandamana na wewe. Nataka tuende kuwa na ana kwa ana, even appointment we take appointment, tuangaliane na wale jamaa. Kwa sababu gani? Tunakutuma, peleka habari pale hivi, mwambie bwana mzee, si kwa ubaya, hata kama ulikuwa unaenda pande ile, ground imekataa. Nyorosha maneno pande hii na hao wenzako waliokuwa wenzako. Kama Kalonzo Musyoka, I'm supporting that, hata na nina haja kukutana na yeye. Nakubali kukutana na yeye. Nakubali kukutana na kina Kioni, nakubali kukutana na kina Matiang'i, hata ina mnasema sijui kina nani. Hao wote opposition leaders. Nahitaji kukutana nao, niwaambie kazeni kamba, msikubali. Hata kama wamefanya tarakishi pande hii na pande hii, ground ndio itaamua. Ukabila tuache. Ukabila tumeumia bro. Tunaumia bro. Ruto, I'm sending you to the message. Why is it that kila saa vitu ambazo zilikuwa unasema within ni wewe kila saa ni kusaidiwa, ulikuwa unasema hautaisaidiwa.
Alisema ama hakusema? Alisema ama hakusema? Alisema mambo opposition, hata mambo ya Raila Amolo Odinga hataki, hata ingia kwa box yake. Kwani hii nini yenye inafanyika? What is happening? Ruto, what is happening? Number 2, itakuwa kwa kila serikali. Nyinyi hamwezi fanya serikali yenu iende sambamba bila kusaidiwa, mpaka lazima Raila Amolo Odinga aingie. Why is it you cannot control the Kenya? You are alone personally. Raila anapogani kama sivyo toka Raila aingie basi. Ya mwisho, Mr. Speaker, nataka Mr. Speaker, kila saa itakwanga Gen Z. Gen Z nasema walifanya kitu ya maana. Makofi kwao. Sisi watu wa millennium tulijaribu niletea gas pia pia pia, hiyo ilikuwa mambo ya kuiba lakini hawa jamaa, hawa vijana walipita mpaka kwa man snipers, wakaingia kwa bunge.
Ya kuiba kura.
Kwani ni wakina nani hao? Wakina nani hao? Wakina nani hao? Ruto, mimi nakwambia usipochunga nitajitokeza. Si ati sijasoma, si ati sijasoma. This round we are not, hatutaogopa. Tell Ruto this message I'm sending to the Ruto. Na hii message imfikie, na hii media ifikishe habari. Ruto, hatutaogopa. Mambo ya uongo hatutaki, mambo ya uongo hatutaki. Imefika mahali hati unachukua Raila ndiye akuwe ngazi yako. Ndugu yangu, sahau, sahau.
Arudi nyumbani awachie ile serikali.
Tulia ndugu yangu, tulia, tulia, mimi mzee kwako, tulia. Mr. Speaker, can you protect me? Mr. Speaker, can you protect me? Now, nimesikia wabunge hapa wameongelea vijana wetu, mandugu zetu wameaga. I have never seen even, kuna wale ambao wale wanasheria ya kibinadamu wamejaribu kufuatilia, lakini serikali haichukulii maanani. Kuna ndugu yetu nasikia alikufa hapa. Hamujiulizi ni kwa nini damu zetu zitakuwa zinamwagika kwa kila election, kila election, kila election, kila election, damu yetu ikimwagika. Why? Why? This message I'm sending to the Ruto. Wewe Ruto, nakwambia na sikuogopi. Mimi ambaye naogopa ni Mungu aliye juu, ambaye aliniweka kwa tumbo ya mamangu akanizaa akanileta hapa duniani. Ruto, nakwambia tafadhali, Rais Mheshimiwa, jaribu suluhisha maneno waliopotea, suluhisha wale ambao waliaga wapate haki yao. They supposed to get justice. Si ati lazima Raila aingilie. Uko na sword kwa mkono, wewe unaweza amua, lakini sasa unahitaji yule mzee akusaidie. Na mimi na support kitu moja leo, wacha niwaambie kwa nini I like, napenda mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Mnasema ati natembea hakuna kitu. My friend, iko kitu, iko kitu, iko. Nasema hivi, raundi hii Raila aseme kama anataka uzuri na aheshimiwe na akumbuke kwa kumbukumbu zake. Kalonzo Musyoka alimsupport how many years? How many times? Five times, eh? Sasa saa hii Kalonzo Musyoka ako na every rights ya kusimama, ako na every rights ya kusimama. I'm sending a message to the Kalonzo Musyoka, simama usibanduke. Hata kama si mkono wa Raila, wananchi tupo, bunge la wananchi iko ground. Wabunge Nasema ukweli ama nasema uongo? Nasema kitu yenye na make sense ama I make sense? Baba, baba, wacha kuchanganya wananchi. Oda. Yes, wacha nimalizie. Oh, wacha nimalizie. Sasa sikia, ndugu yangu, naona wewe bado kwa siasa naona bado una utoto. Sit down. Sit down. Haya, iko hivi. Haya, pole kama nimekosea. Haya, iko hivi. Hapana ndugu yangu,
Hakuna, hapa ni siasa.
Haya, ni siasa.
Usiombe msamaha. Usiombe msamaha.
Haya.
Usiombe msamaha kwa siasa.
Sawa, sawa. Haya. Haya.
Usiombe msamaha kwa
In politics, the law accept ile ambayo unaweza chongoa mwenzako na wewe pia uchongolewe. Si hivyo ndio kunaenda? Siasa ni hivyo. Sasa iko hivi. Sasa iko hivi.
Angalia, tunaomba hivi wabunge, tunaomba hivi. Spika anasemaga hapo, ukiona mtu amekuasi, beba mkono. Hata kama amekutusi, wewe beba mkono, beba mkono atakuchukua. Angalia Mr. Speaker, wacha huyu jamaa angeenda
Natuma message nyingine
Hata huyu speaker yenu wa mheshimu.
ikisema mambo ya huyu jamaa kuwezwa atoka kwa hiyo kiti ama ashindwe 2027 ni Kalonzo Musyoka wakina Eugene washikane one team, watapenya, watapenya. Na niko na amani na imani. I say Kalonzo Musyoka is with the President of Republic of Kenya 2027. Wanabunge oye!